Baadhi yanyi ambao hamjaniona jana, mimi kwa jina naitwa Hannah Ndandala. Na kabla sijaendelea, ningependa kuwaambia vitu vichache kuhusu mimi. Cha kwanza, naamini sana kwenye nguvu ya elimu, ukuaji wa watoto na malezi bora. Na kitu kinachonivutia haswa ni ujuzi tunaopata nje ya shule, lakini unaotusaidia sana kufaulu shuleni. Na mfano mzuri wa ujuzi huo ni jinsi tunavyoelewa hisia. Ndio maana leo nitakuwa nawaelezea kuhusu umuhimu wa kuelewa hisia. Cha pili, Ubongo ambao umetuletea hapa leo umekuwa kama familia kwangu huku Tanzania. Maana nilifanya kazi nao kwa karibia miaka 3 na nilikuwa nafanya utafiti na kusaidia kutengeneza hivi vipindi ambavyo mmeona leo. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru Ubongo wote kwa kunialika tena. Na cha tatu, labda mmeshaniona mimi mzungu, sio Mtanzania. Kwa hiyo Kiswahili sio lugha mama yangu. Kwa hiyo naomba mnisamehe nikikosa maneno. Inawezekana itatokea. Kwa hiyo nadhani mmekuja kwa sababu tayari mko interested au suala la hisia limewavutia kidogo. Lakini kusema kweli, kuwa na hisia sio kitu kipya kwetu. Hisia toka zamani zimetusaidia sana kukua kama binadamu. Kwa mfano, hisia nzuri kama vile furaha au udadisi zimetusaidia kwa kutuhamasisha kusogelea watu wapya na mazingira mapya. Na kwa kufanya hivi, tumeweza kutengeneza vifaa na kujenga mahusiano mazuri yanayotusaidia na yanayolenga kutulinda. Lakini sio hisia nzuri tu ambazo zimetusaidia. Hata hisia mbaya zimetusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hisia mbaya kama vile huzuni ama hofu zinatufanya tuzuie kitu. Kwa mfano, ukijikuta kwenye hali hatari, unajisikia hofu ili uzuie hiyo hali. Kwa hiyo tuseme kwamba hisia zote ni muhimu kwetu. Kwa hiyo tukizingatia watoto wetu, hatuwezi kuhakikisha kwamba wasijisikie hisia yoyote mbaya. Ni swala kuhakikisha kwamba hisia yoyote anayekuta katika maisha yake anaweza kuitambua na kuidhibiti kwa vitendo vyake. Na ndio maana Ubongo, kama ulivyoona, wametengeneza hivi vipindi vifupi vifupi kwa kuonyesha watoto jinsi ya kutambua hisia, jinsi ya kujidhibiti na hata jinsi ya kutatua matatizo na watoto wenzake. Na nilikuwa na mpango wa kuonyesha video, lakini kusema kweli tumeshaona mifano bora kwenye ile video. Kwa labda naweza nikawapa mfano tu. Tulitengeneza video ya kuonyesha mashindano kati ya Akili, Happy Hippo na Little Lion. Na tunajua kwa watoto wadogo mashindano au kushindwa inaweza kuwa kitu kikubwa sana. Ukishindwa, yani huna furaha kabisa. Kwa kwenye ile video Little Lion alikuwa amekasirika. Lakini sasa sisi kama wazazi tungefanya nini? Kusema kweli, sisi watu wazima mara nyingi tunakosa subira. Kwa hiyo sisi kama watu wazima, labda tukiona mtoto wetu ameshindwa na ana hasira kama Little Lion, tunamwambia tu, we tulia. Tena tunataka atulie haraka. Yaani sina subira, sitaki kusikia unapiga kelele hivi. Na hata mtoto mwenye furaha, tukimwona labda anafanya fujo kwa sababu amefurahia kitu, tunamwambia tena, we tulia, yaani usinisumbue hivyo. Lakini tunachotakiwa kufanya ni kumsaidia huyu mtoto kujitambua anajisikiaje hapo, na pia Itakuja baadaye ataweza kujidhibiti, asikusumbue hivyo. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu na ukuaji wa watoto, tunasema kwamba mtoto anaelewa hisia kama anaweza kufanya vitu vitatu. Cha kwanza ni kutambua hisia kwenye uso wa mtu. Kwa mfano, labda akiona mtu analia, atajua sasa huyu anajisikia hisia mbaya. Hata kama hajui neno la hisia hiyo haswa, atajua tu ni hisia mbaya. Cha pili ni kujua jina la hisia. Kwa baada ya kujua inaonekanaje kwenye sura ya mtu, atajua hiyo hisia inaitwa nini. Maneno kama hofu, furaha, kuwa na wasiwasi, kwa mfano. Na cha tatu, kama walivyosema kwenye ile video, mtoto atajua vitu gani vinasababisha hisia hiyo. Kwa hiyo mtoto akiweza kufanya vitu hivi vyote vitatu, tunasema anaelewa hisia. Lakini watoto hawajifunzi vitu hivi vitatu kwa wakati mmoja. Kusema kweli, wanavyojifunza inategemea kila hisia. Mimi mwenyewe nilifanya utafiti wangu katika shule ya maandalizi Zanzibar, shule ya serikali. Na niligundua kwamba hao watoto wanajifunza hivi vitu kwa mpangilio tofauti, lakini inategemea ni hisia gani. Kwa mfano, kwa huzuni, watoto walijua huzuni inaonekanaje kwenye uso wa mtu na walijua vitu vinavyosababisha huzuni, lakini neno huzuni hawakujua, hawakulifahamu. Lakini kwa hasira, walijua neno hasira na walijua vitu vinavyosababisha hasira, lakini kutambua hasira kwenye uso wa mtu hawakujua. Kwa hiyo kwa sisi wazazi au walezi inamaanisha tufanye nini? Inamaanisha tuwasaidie watoto kujifunza vitu hivi vyote vitatu kwa kila hisia. Kwa hiyo tufanye nini? Kwanza, unaweza ukafanya mazoezi ya kuonyesha hisia mbalimbali kwenye uso wako. Na unaweza ukafanya hivi na mtoto. Kwa mfano, labda unafanya hivi, unakunja sura, unasema, sasa najisikiaje? Na mtoto anaweza kakujibu, unajisikia hasira au umekasirika. Au unaweza ukajifanya kama hivi na muuliza mtoto, sasa najisikiaje? Mama umeshangaa. Na hata wewe unaweza ukampa fursa mtoto, mtoto nionyeshe kushangaa, na uona anavyofanya. Hivi inasaidia kwa sababu mtoto anaweza akatambua hisia kwenye watu wengine ambao wanamzunguka, labda wenzake darasani, mwalimu wake na mlezi wake. Pili, tumia maneno mahususi ya hisia. Kwa mfano, badala ya kusema tu mimi najisikia vizuri au mimi najisikia vibaya, ambavyo ni kawaida sana huku Tanzania kusema hivi, tumia maneno yanayoendana na kila hisia. Kwa hiyo usema sasa mimi nimehangaika au mimi nimekewa sasa, mimi nimekasirika. Wewe unajisikiaje? Una huzuni, unajisikia upweke. Kwa sababu mtoto akijua maneno haya ataweza kujieleza vizuri zaidi. Na akiweza kujieleza, wewe mwenyewe kama mzazi au mlezi utaweza kumsaidia vizuri zaidi. Kwa sababu kuna tofauti kubwa. Mtoto akisema najisikia vibaya, sasa vipi? Yaani unaumwa au una hofu au una wasiwasi au umekewa, yani imetokea nini? Kwa hiyo kwa kumpa mtoto msamiati anaweza akajitambua na kujieleza vizuri zaidi. Na kitu cha tatu ambacho mnaweza kufanya ni kumwonyesha mtoto hisia kwenye mazingira yake. Yaani mimi nilitengeneza picha hiyo kuonyesha jinsi katika mazingira moja tu kama sokoni unaweza ukakuta watu ambao wana hisia tofauti tofauti. Kwa hiyo labda unaanza juu unasema, huyu ana wateja wawili, anauza nyanya. Ameonaje wateja? Ukiona sura yake unafikiri anajisikiaje?
Ehe, amefurahi kwa sababu ana wateja wawili, atapata pesa. Lakini ukizunguka labda unamkuta Akili. He, Akili analia. Itakuwa anajisikiaje hapo anapolia? Ah, naona amedondosha kitu. Kwa hiyo labda hapo ana huzuni. Sasa mtoto anajifunza kutambua hisia, lakini tena kutambua vitu vinavyosababisha hisia. Na hiki ni kitu muhimu sana kwa mtoto, kwa sababu ukifikiria vitendo vyetu, ukijua kitu fulani kitamsababisha mtu ajisikie huzuni, sio usingefanya, si ndio? Kwa hiyo tukitaka watoto waweze kujidhibiti kwenye vitendo vyao, inabidi wajue kila kinachosababisha kila hisia. Na kwa kufanya mazoezi haya, yanamsaidia mtoto nyumbani na tena shuleni. Nyumbani inasaidia kwa sababu wewe kama mlezi au mzazi utaweza kufikia maelewano na mtoto wako. Kwa sababu wewe unafanya mazoezi kuonyesha hisia na kujieleza kwa mtoto wako. Huyu mtoto akifanya hivi pia na wewe ukimsikia, mtafikia maelewano. Wewe utajua huyu mtoto amekasirika, lakini labda huyu mtoto atajua wewe ulifanya kosa tu, yani hukumsumbua makusudi. Labda mtoto anataka zawadi, hujaweza kumpa kwa sababu huna hela. Sasa ukimwelezea mtoto, lakini unajua kwa nini sijaweza kukupa zawadi, huyu mtoto labda atakuelewa vizuri zaidi. Pia inamsaidia mtoto kuweza kujieleza, kwa sababu kila unapoongelea hisia zako mbele ya mtoto, unamsaidia kujenga huu msamiati wa kuongelea hisia na kujieleza. Lakini pia mtoto atakuta faida nyingi shuleni. Kwa mfano, itakuwa rahisi zaidi kwake kujenga mahusiano mazuri na watoto wenzake. Kwa hiyo atapata marafiki wengi zaidi. Kwa sababu mtoto akiweza kutambua huyu amekasirika, labda hatamsogelea. Lakini kama angemsogelea, labda atapigwa tu au ataanza kupigana. Kwa hiyo inaanza kujenga mahusiano ambayo sio mazuri kwake. Lakini ukiweza kutambua huyu mtoto anajisikia upweke, labda utamsogelea, utacheza naye, mtafurahi. Kwa hiyo utaweza kujenga mahusiano mazuri, kupata marafiki. Pia mtoto atapata msaada, sio kila anapoomba, lakini mara nyingi, mara nyingi akiomba msaada kutoka kwa mwalimu atapewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto akiweza kujieleza na kujitambua, akienda kwa mwalimu na kusema, unajua mwalimu, mimi nina huzuni kwa sababu mama yangu amesafiri, mwalimu atamuonea huruma. Lakini mtoto akiwa ananuna tu na hasemi chochote, mwalimu hawezi kumsaidia. Tena mtoto labda amekuwa anapigana na mtu au mtoto mwingine amemtukana. Akienda kwa mwalimu na anaweza kujieleza, atasema, najua mwalimu, mimi nimekasirika. Yaani huyu mwenzangu amenitukana vibaya sana. Sasa mwalimu anaweza kumsaidia, lakini kama huwezi kujieleza, huu msaada hutapata. Na tena watoto ambao wanaelewa hisia, takwimu zinaonyesha kwamba wanafaulu zaidi shuleni. Inawezekana ni kwa sababu hao watoto wanapata marafiki wengi zaidi na wanapata msaada kutoka kwa walimu. Lakini hata hivyo, mtoto hata kama labda mama yake hajasoma, huyu mtoto akiweza kuelewa hisia atakuwa na fursa kubwa zaidi ya kufaulu shuleni. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha sisi kama walezi na wazazi au watu ambao tumevutiwa na changamoto zinazokabili watoto wetu huku Afrika, inabidi tuwasaidie kujitambua na kujidhibiti kwenye hisia zake. Kwa sababu kama nilivyosema, hatuwezi kuhakikisha kwamba hatajisikia hisia mbaya yoyote. Hiyo haiwezekani. Hata sisi kama watu wazima tunajua kuna wakati unajikuta kwenye hali mbaya na unajisikia hisia mbaya.
Lakini tunachoweza kufanya na kitu kitakachomsaidia kwa maisha yake mazima ni kumsaidia kujitambua na kujidhibiti, na baadaye itaweza kumsaidia kwenye kudhibiti vitendo vyake. Kwa hiyo nawashukuru sana na hasa nashukuru Ubongo kwa kunialika tena leo. Asanteni. Maswali? Kuna maswali?
Asante sana kwa maelezo mazuri kuhusu hisia. Nadhani sisi ni watu wazima tunafikiri kwamba tunafahamu kila kitu, lakini naamini kwamba kuna kitu tunajifunza katika mazungumzo haya. Changamoto ninayoiona, sina swali lakini nataka tu kutoa comment na labda kitu ambacho wote inabidi pia tuangalie. Kuna watoto wanafahamu kabisa hisia, lakini nini chanzo cha hizo hisia? Mtoto ana huzuni, mtoto ameumia, lakini hawezi kusema kwa sababu huyo aliyemsababishia amemtishia. Tuna watoto wanafanyiwa vibaya, alafu anaambiwa ukisema nitakuchinja, I will kill you. Usimwambie mama, usimwambie baba. Kwa hiyo unakuta mtoto anajua na anaelewa kabisa na anaweza kusema, lakini anaogopa, ana hofu ya huyo mtu mwingine ambaye amemkataza asidisclose kwa mtu ambaye angeweza kumpatia msaada. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta mtoto anasema uongo kuhusiana na ile hisia yake. Ana huzuni, kwa nini? Anasema kichwa kinaniuma. Kumbe haumwi kichwa. Anasema mguu unaniuma, mbona uko hivyo, una raha? Anasema mguu unaniuma kwa sababu hawezi kutembea vizuri. Lakini kumbe mguu haumuumi, ameficha siri kubwa sana nyuma. Kwa hiyo nadhani pia tunatakiwa kuangalia ni mbinu gani tunaweza kuwahakikishia watoto usalama endapo watadisclose watu ambao wanawatishia na kuwafanyia vibaya, kuliko tu kuamini kwamba mtoto ukiwa naye karibu atakuelezea hisia yake. Angetamani akueleze, lakini mtoto mdogo anatishiwa na sio mtu mzima. Kwa hiyo anaogopa. Hata mama yake mzazi anampenda, yuko karibu naye, lakini hawezi kumweleza shida yake.
Ni kweli kabisa. Na ningesema tu kwamba japo hatuwezi kuhakikisha kwamba watoto wote hawatajikuta kwenye hali hiyo, hata kama mwalimu akijenga maelewano na watoto wake wote na akiwauliza wewe unajisikiaje kila siku, labda wataanza kujenga hiyo trust. Kwa hiyo mtoto akijikuta kwenye hali mbaya sana, labda atajua huyu mwalimu ananijali kwa sababu anajali kuhusu hisia zangu. Na tena akiwa na maneno au msamiati ya kujieleza, akijikuta kwenye hali hiyo, angalau akijisikia anaweza kujieleza, kama ulivyosema, ataweza kujieleza vizuri. Kuna swali lingine?
Asante sana, sio swali lakini ni mchango tu. Katika presentation yako umeonyesha njia moja ambayo inaweza kutumika kuwasaidia watoto kuweza kubainisha au sijui kutambua zile hisia tofauti tofauti. Lakini kwa sababu hapa tupo walimu wengi pamoja na wazazi, ningependa tu kuongezea kitu chochote kwamba njia mojawapo ya kuwasaidia watoto kuweza sijui kujua zile hisia tofauti tofauti ni pamoja na kujenga tabia ya kuwasimulia watoto hadithi. Unapowasimulia watoto hadithi, ndani yake unaingiza maigizo na wale watoto, kwa sababu watoto toka jana inaongelewa sana hapa kwamba michezo ndo maisha yao. Kwa hivyo mzazi au mwalimu unamsimulia mtoto hadithi, ndani yake unaingiza maigizo, labda mama amekasirika, hebu tuigize. Mama akikasirika sura yake inakuwaje? Kwa hivyo inakuwa ni rahisi watoto kuweza kuzielewa zile hisia mbalimbali, kuliko pengine kumwambia tu mtu akiwa kakasirika sura yake inakuwaje, au mtu aliona furaha sura yake inakuwaje. Asante sana.
Asante na wewe, ni wazo zuri sana. Na asante kwa mchango. Na ningesema pia hata kama unamsimulia hadithi yoyote, hata kama ni hadithi kwenye kitabu, kina picha, hata kama hadithi yenyewe haijaongelea hisia, wewe mwenyewe unaweza ukamuuliza, sasa hivi ingetokea kwako wewe ungejisikiaje?
Kwa hiyo sio lazima tusubiri kama tupewe mifano ya kuongelea hisia. Sisi tunaweza tukatengeneza fursa za kuongelea hisia sisi wenyewe.